Leo tunapiga kelele, ndoa hizi zinavunjika, zinaharibika. Mimi nikupeni siri, katika nchi ambazo zinaongoza kwa talaka duniani, ukiiondoa Omani, nimekaa Omani mie, nimeshuhudia Waarabu wanavyoachana. Yaani kuolewa kwao ni suna tu, ajulikane ameolewa, anaachika. Mtoto wa kike Omani unaweza ukamuuliza, anakuambia amepita vyuo hivi, ndoa hizi, mwisho anakuja kumalizia umri wake kwa mzee ana miaka 70, 80, binti ndio anakaa hapo. Ukiitoa Omani kwa kuongoza katika talaka, mji mwingine unaongoza kwa talaka ni hapa Unguja. Uongo ukweli? Kwetu hapa, acha huko bara watu wanaishi kivyao, lakini sisi ndio wenye dini tunaongoza kwa kuvunja talaka hapa. Zimekuwa zinaharibika, watu wanaona afadhali, yani unaolewa kujitoa kimasomaso, ukirudi nyumbani basi bado mwali huyu. Kama anakusumbua huyo mmeo, bora urudi ukae tu mwanangu nyumbani. Haya, una watoto 9 hawajaolewa, wako tu, unafikiri wanafanya nini? Ndio leo yanakuja mapapa toka huku bara huku, wale watalii wa ndani mnawajua eh? Au hamuwajui? Wale watalii wa ndani, maana tuna watalii kutoka Ulaya, tuna watalii kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, wapi. Hawajui miji ya watu ikoje, hawajui maadili ya watu yakoje. Unamkuta mtu kavaa kijola kwenye chombo, amevuka hapa, mwanamke mnene na mwili mkubwa, hana nguo za stara, amevaa kijola, alafu kile kijola kakizoa kakikandamiza kwenye kaptula ya ndani, anapita mle darajani, papatu papatu papatu, mashekhe, astaghfirullah astaghfirullah, dunia hii simame, dunia hii tunakuisha, wamejaa humu. Ukiona mmeo alikuwa anakupenda sana, mapenzi yamepungua, yameisha, ujue kawekwa ndani Mwanakwerekwe au fuoni, kafichwa ndani. We kazi yako kulea watoto, anakuachia hela ya kula yeye huyo. Kuna sehemu anaenda kupumzika, kuna mapapa yameingia huko mjini, yanakulana yenyewe kwa yenyewe. Atavumilia wewe, atasema ngoja nijaribu. Akijaribu kazama. Wewe mwenyewe huna habari ya dini, wala humuulizi, wala hakuambia hata mke wangu geukia huku, hana habari na wewe, lishapumzikwa huko, limechoka, amerudi kwako kulala tu. Usije ukamuuliza, he, baba Hamida weye ulala wapi? Mapema narudi. Sasa dawa yake ni nini kwa nyinyi ambao mna imani na mnamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mtakapofanya istighfari ya kweli Waislamu, mtakapofanya maneno ya kweli Waislamu, mkafanya msaada wa kumwomba Allah atunusuru na mabalaa haya yaliyoingia katika miji yetu. Wanawake wanajiuza, wamekuwa ni wengi, wanajibalaguza, wanavaa nguo ambazo si za maadili, wameingia mitaani mwetu na tumewakaribisha, tumewapa vyumba, wanapanga, wanalipa. Tena unamwambia kodi hapa chumba 200,000, anakwambia haina shida, mimi nitakupa mama miezi 6 nikae hapa. Jina lako nani? Wengine wanajiita majina ya Kiislamu, mimi naitwa Zamda, mimi naitwa Aisha, mimi naitwa Mariamu. Na wewe unaona ile 200,000, hey, itanisaidia miezi 6, ananilipa 1,100,000 zinanitosha hizo. Kumbe katika hiyo 1,200,000 mmeo anachangia 300,000. Hajamuoa, si mkewe wala si nani, yuko katika nyumba. Ndio Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi Yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mkifanya istighfari na mkamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mungu atakupeni mambo makubwa haya mawili. Jambo la kwanza, maisha yenu hapa duniani yatakuwa mazuri, na kesho akhera Allah atakuingizeni katika janna yake. Tuzidisheni istighfari. Tunakokwenda ni kubaya. Dunia inataka wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Haitaki tena masuala ya uzazi, masuala ya kulea, masuala ya baba, masuala ya mama. Dunia imebadilika, wametubadilisha we mpaka leo mtoto wa miaka 2 anashinda nursery school, hana malezi ya mama. Anaingia darasa la kwanza yuko boarding, hana malezi ya mama. Anaingia form 4 yuko boarding, hana malezi ya mama. Toka ameachana na mama yake ana miaka 2. Anakwenda chuo hana malezi ya mama. Unadhani huyu atakuja kujua thamani ya mama yake, kwamba huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu? Wale waliomsomesha ndio watakaomthamini, na wale wakishamwambia kuna ndoa za jinsia moja, anasema ni kweli, kukaa tena na mwanamke azae, uleleshe mtoto, ufanye hivi, kwake ni upuuzi. Ndio maana adabu na nidhamu zinakosekana katika majumba yetu. Hivi kweli mwanamke unakubali mwanao ana miaka 2 au anashinda boarding toka asubuhi, anarudishwa saa 6, analala shuleni, analala, anaamshwa saa 9, michezo inakwenda, mtoto anarudi saa 12 nyumbani kuja kulala. Unategemea utamtengeneza mtoto wa kuja kukwambia huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni ndugu yangu? Atajua kwamba shule ndio kila kitu. Ndio maana kila kwenye mitandao sasa hivi ukiingia humu unamkuta mtoto kampiga mamake, mtoto kamuua mamake, huyu kafanya hivi, kwa sababu tumekosa maadili ambayo yanatakiwa yawepo katika ardhi yetu hii, inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunapita kuhamasisha watu waijue dini, watu wajue nini kinachoendelea katika dini, tutengeneze mfumo wa Kiislamu. Mimi wanasema mara nyingi nikija Unguja huwa nafarijika. Mimi naitwa sana huko mashamba, huko Pemba, huko ndio kabisa mahali anajua shughuli zangu. Sisi ni watu tunaitwa kwenye majitimai, kwenye mihadhara ya kina mama, kuchangisha huko madrasa, wanaandaa makongamano. Nimechangisha mimi madarasa Pemba zaidi ya 3, tena zenye thamani, na mpaka wenyewe wa Pemba hawaamini kwamba hii pesa imetoka leo au ilikuwa kwa watu, kwa sababu si tunauchukulia Uislamu kama kitu cha kawaida. Jamani, tunajenga madarasa, tutoe michango. Kwenye harusi anapeleka 100,000, kwenye madarasa analeta shilingi 500. Dini itaenda? Harusi yenyewe imetumika milioni 10. Baada ya wiki 2 watoto washaachana, huyu anabeba vitu vyake anarudi navyo nyumbani, anangoja mume mwingine wa kumnunulia vitu vingine, naye akaachane naye. Huko nyumbani kwake kajaza furniture, utafikiri yeye ni fundi seremala, kumbe ndoa zile ndoa anazigusagusa hivi. Utapata rehema kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivyo vitu unavyovikusanya unadhani Mungu anavifurahia? Useme haki yako. Na wewe huishi kwa waume, unalukaluka kama chula, unategemea nini? Utajaza vyombo kama huu msikiti huu. Watu waseme hivi vyombo vyote vya Halima, ameolewa vyuo hivi 5, wa kwanza alileta milioni 5, wa pili alileta milioni 6, na tukanunua vitu vyake. Hatuna sehemu ya kuweka vitu. Mwisho mnaamua kuuza. Adhuluma la yadama fa idha dama damaran. Kama dini hatukuijua. Sasa tunaitana humu kukumbushana kwamba hii dunia imepita, sisi tupo.
Inna dunya khulwatul hadhara wa inna Allaha mustakhalifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwalu fitnatun min bani Israil kanat fi nisa. Dunia imepambwa, nimalizie. Dunia imepambwa, imetengenezwa, imewekwa wazi, kila kitu kiko wazi. Na sisi tumewekwa duniani kama darasa. Atakayeferi ameferi akhira yake, mwenye kufaulu amefaulu akhira yake. Sio lazima wewe uamshwe kuswali, sio lazima wewe ukumbushwe kuswali. Ushakuwa mama mtu mzima, una miaka 40, una miaka 50, bado mmeo akwambia uswali? Mpaka mvi huu umeota kichwani, bado unataka mmeo akukumbushe kuswali? Ndio huwa tunasema hata kina baba, basi tuwapende, tuhamasishe zile familia zetu katika dini. Umpende mkeo, umjue mkeo ana matatizo gani. Pengine sababu ya kuchukiana mle ndani, mmoja wenu ana mashetani tu, ashasomewa we mpaka kaachwa, kasomewa we mpaka kaachwa, mambo yanaenda kaachwa. Nawaambiaga mi wanaume, unamuoa mkeo, wallahi mtoto wa watu ana maziwa mawili, kamoja kakubwa kidogo, kamoja kadogo. Umeyanyonya we mwenyewe mwanamume mpaka yamekuwa sawa. Kashika mimba, kakuzalia mtoto, mtoto naye kaanza kuyanyonya we, mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka maziwa yote yameanguka, hayakai sawa. Sasa anayatafutia na nguo ya ziada, ayapandishe juu, hata umjue na yeye na kifua kizuri. Umenielewa sijui? Akienda kuswali, umeona, akisujudu yanaanza kusujudu kwanza maziwa ndio kichwa kije. Hata umwambii mke wangu, leo nimekuletea zawadi. Kila unavyokuwa mtu mzima, mimi nazidi kukupenda. Nimekuletea baibui jipya hili, nimekuletea nguo hii, upendeze mke wangu. Yaani uone ulivyomchosha mtoto wa watu mpaka alipofika. Hebu nyie akina baba watizameni hawa kina mama, wapeni hata zawadi kwa kazi walioifanya. Lakini unakomaa tu, dagaa la buku, nyanya masalo, mafuta kibuzibo kimoja, ugali huo, watoto wakianza kula mpaka ule ugali unajaa kwenye ule mchuzi. Anatafuta ile dagaa iko wapi? Kumbe hela unazo, hutaki kumtunza mkeo, hutaki kuangalia familia yako, hutaki kuangalia maisha yako. Hela unazo, ukiambiwa nenda kaoge maji ya kuoga tayari unaenda na bukta yenye hela yako, huachi ndani asije akaziona mkeo. Mwisho mama anasema, wanangu, ugali wote umeishia kwenye mchuzi, tugawane huu uji wenye masalo na nyanya, kila moja anywe bakuli yake, atafute maji ya kunywa. Inna lillahi. Inshallah. Naomba nimalizie kwa sababu tunakwenda na muda na leo siku yetu ya mwanzo, tuseme inshallah. Leo mimi nimesalimia, sijasema kabisa. Yaani hapa naona kama wananibanabana, lakini nilikuwa nataka niseme hasa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tuseme inshallah. Lakini naweka indhari, atakuja Jumatito asisitize.